Kuwa na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanafadhili shughuli mbalimbali zinazofanywa na wanawake. Lengo kuu ikiwa ni kuwainua na kuwaendeleza wanawake kiuchumi na kijamii. Mashirika yao ikiwepo ni Kinapa, Codes, Ajet Foundation, Mwedo na Mwanasatu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya mafanikio hayo kuna changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake au wasichana. Changamoto hizo ni tatizo la mimba kwa watoto wa kike katika shule za sekondari na za msingi kunachangia kurudisha nyuma jitihada za kuwaletea maendeleo wanawake wasichana katika wilaya yetu. Wanaume kutokuruhusu wake zao katika kushiriki kujiunga katika vikundi vya ujasiriamali, uendeshwaji pia wa biashara ndogo ndogo. Vikundi kutokujiunga katika mtandao network ngazi ya kata na wilaya. Wanawake kutokupata fursa ya kushiriki katika ngazi mbalimbali za kutoa maamuzi, kwa mfano kugombea katika uongozi mbalimbali. Na mwisho kabisa, wanawake kutembea umbali mrefu katika kutafuta maji hasa kijiji cha Mbigili. Ndugu mgeni rasmi, sisi wananchi wa Mbigili pamoja na changamoto tulizozitaja hapo juu, tuna maombi yafuatayo. Kwanza, tunahitaji maji safi na salama. Pili, kuomba wazazi au walezi kutokuwapa watoto wao kazi nyingi ili wahudhurie masomo shuleni. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, sisi lengo letu si lengo letu kukuchosha, bali kulilenga kuwasilisha tulionayo, tukijua kuwa nafasi ya kukutana kama hii hupatikana mara chache sana. Pia tumeshukuru kwa ushirikiano na mshikamano uliowepo baina yetu, serikali pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali. Tunaomba ushirikiano huu udumishwe. Mwisho, kwa kutumia kauli mbiu ya mwaka huu isemayo kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake vijijini. Kauli mbiu hii inaendana na nia ya dhati ya serikali ya awamu ya 5 ya kujenga uchumi wa viwanda Tanzania. Aidha, mwelekeo wa maendeleo kijamii unaozingatia ushirikishwaji wa wanawake kwa pamoja katika kutambua, kutathmini na kukuza vizuri zaidi uwezo wa wanawake katika kujiletea maendeleo yao. Ni sisi wanawake wilaya ya Kiteto. Asante.